Wanataka kufukuzwa na mashamba hapa Utange hapa. Namwambia Wanjibi, umegonga ndipo, kwa sababu mimi nikiongea siku hizi siongei kama Hassan Joho, naongea kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto. So nataka nimwambie mtu yoyote akijaribu kufukuza watu katika mashamba yetu, tutamwendea huyo. Kwa hivyo waambie wala watu wa Utange relax. Waambie wafanye nini? Relax. Waziri amesema nini? Relax. And Mvurya, when he comes here, will confirm that. Tukisema tumefanya nini? Ama nyie hamuoni serikali hapa? Hamuoni? Wale ambaye waona niinue mkono nione. Ah, basi. Sasa hao watu wote wanajua, na kama hapa watu wa serikali wako, tafadhali my friend, it's a directive. Don't joke with us. Hakuna kufukuza watu kwa manyumba yao. Watu wanakaa. Kama wewe ulikuwa na shamba miaka yao yote na hujalichukua, ulikuwa kwa wapi? Kuja tukupange, tukutafutie shamba pale kwingine, sio? Hatudhulumu, kuja tukupange. Ama tukutafutie mapeni kidogo, sio? Nataka nimalizie niseme huyu ndugu yangu ameenda mbele haki. Na mambo mengi yamesemwa ambayo yanahitajika to keep the name alive. So for me, from the church to the family, we will consult. Unajua huyu June ni kiherehere kweli huyu. Huyu June wako huyu ni kiherehere kweli. Kwa sababu she's the one who has the push to make the calls, so June organize. Before your brothers go back to the US, to Australia, organize, we have a meeting. Tafadhali, si tuliongea juzi? Sio? Na wewe uncle na Selina, auntie, mujipange pia, we have a bigger family meeting so that we sort out our issues, sio? Tumekubaliana? So sitaki kuendelea zaidi hapa, niseme tu Mungu atupatie sisi wote subira.